Hakika muda unazidi kusonga, so yale ambayo yanapita yanapaswa kuachwa kule na kuchukua nafasi kile ambacho kinapaswa kuhusu kwa sasa, na hili ndilo ambalo anatudhihirishia Brown Mauzo, msanii wa kimuziki kutokea 254 nchini Kenya, ambaye mwaka wa 2023 yeye na aliyekuwa mpenzi wake Vera Sidika ambao katika kipindi cha mahusiano yao walifanikiwa kupata watoto wawili waliokuwa wazi kuwa tayari wamekwisha kuachana na kila mmoja na hamsini zake. And Brown Mauzo baada ya muda mfupi tu, yani mwaka huu wa 2023 mwishoni, akatudhihirishia kuwa yupo penzini na mrembo aitwaye Nancy Kbinga. So siku tatu zilizopita, yani wiki hii, Brown Mauzo na Kbinga waliionyesha furaha yao baada ya kutimiza mwaka mmoja mahusiano yao kwa kushare picha hizi kwenye kurasa zao za Instagram na hata kuandikiana maneno ya mahaba kila mmoja kwenda kwa mwenzake. Lakini kwa sasa jeshi hapo kupitia kwenye Insta story ya Brown Mauzo ameonyesha wazi kuwa amekolea kwenye penzi la mrembo huyo Nancy Kbinga ambaye wameamua kwenda kuchora tattoos ambazo zinafanana. Hizi ni tattoos ambazo sio majina, yani majina labda Brown Mauzo kaandika jina la mrembo wake huyu Nancy, ama Nancy kaandika jina la Brown Mauzo. Hapana, amechora tu signs kama kuonyesha urembo, ni kwamba kila mmoja ana tattoo sawa na ya mwenzake. So hii ni same to love ambayo wameamua kuonyeshana. Sasa baada hiki ambacho Brown Mauzo amekifanya, mashabiki kama kawaida muonesha kufurahi kuona Brown Mauzo bado yupo energetic, na linapokuja swala la mapenzi basi wanaotenga muda wake, na ni swala ambalo wanalimudu hasa pale ambapo anapata mwanamke ambaye anampa mamlaka kumtawala kihisia. Tazama video hii na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.